Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Jina langu ni Awadh Rashid. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor ORBAN ametetea juhudi zake za kuleta amani barani Ulaya baada ya afisa mkuu wa Umoja wa Ulaya kukosoa mipango yake ya kusafiri kwenda Urusi. ORBAN ambaye alitembelea Kiev mapema wiki hii na kumtaka kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuzingatia usitishaji mapigano mara moja, atatembelea mji mkuu wa Urusi Moscow siku ya Ijumaa, ripoti za vyombo vya habari zimekisia. Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel amelaani safari hiyo akidai katika chapisho lake kwenye ukurasa wa X siku ya Alhamisi kwamba licha ya kushikilia urais wa Umoja wa Ulaya, Hungary haina mamlaka ya kushirikiana na Urusi kwa niaba ya EU. Baraza la Ulaya liko wazi. Urusi ni mchokozi, Ukraine ndio mwathirika. Hakuna majadiliano kuhusu Ukraine yanaweza kufanyika bila Ukraine, afisa huyo mkuu wa EU ameongeza. Wakati wa mahojiano yake ya kila wiki na redio ya Kosoch Ijumaa ya leo asubuhi, ORBAN amekataa dhana kwamba hapaswi kupigania amani. Ninachofanya kinaonekana kama mazungumzo kwa sababu tunakaa kwenye meza na kujadili maswala, lakini ilivyo hatujadili, ORBAN alieleza na kuongeza, ndio maana hata sihitaji ruhusa kwa sababu siwakilishi chama chochote. Hungary inafahamu uwezo wake mdogo wa kisiasa na inatarajia mataifa makubwa zaidi kufanya mazungumzo ya amani kumaliza mzozo wa Ukraine, alisema. Lakini tunaweza kuwa chombo kizuri katika mikono ya Mungu. Tunaweza kuwa chombo kizuri katika mikono ya watu wanaotaka amani, waziri mkuu huyo Hungary ameongeza. Kiongozi huyo Hungary amesema kura za maoni zinazoonyesha uungaji mkono miongoni mwa raia wa Umoja wa Ulaya kuendelea kuunga mkono Kiev haziakisi mitazamo yao kwa usahihi. Kila siku watu wana wasiwasi kuhusu gharama ya kiuchumi ya mzozo huo kwa sababu pesa za walipa kodi wa Umoja wa Ulaya zinatumiwa kwa Ukraine, amesema waziri mkuu huyo. ORBAN hakuthibitisha au kukanusha mipango ya ziara yake ya Moscow wakati wa mahojiano yake ya leo asubuhi. Mwanasiasa mwingine anayeunga mkono Kiev, waziri mkuu wa Poland Donald Tusk, hapo awali alionyesha kutoamini kwamba kiongozi huyo wa Hungary anaweza kufanya safari hadi Urusi. Uvumi kuhusu ziara yako huko Moscow hauwezi kuwa wa kweli, Waziri Mkuu Viktor ORBAN, au sijui zaidi, waziri mkuu huyo wa Poland aliuliza swali kwenye ukurasa wake wa X. Rais wa Urusi Vladimir PUTIN ameitolea wito Kiev kusitisha mapigano na kuacha dhamira yake ya kuomba wanachama wa NATO na kuondoa wanajeshi wake katika ardhi ya Urusi katika majimbo aliyopiga kura kujiunga na Moscow. Kiev imesisitiza kuwa haitakubali matokeo yoyote ambayo haidhibiti ardhi yake inayoona kuwa ya Ukraine. Na tukielekea huko nchini Urusi ni kuwa rais wa Urusi Vladimir PUTIN amesema Marekani ni nchi yenye nguvu kubwa duniani, hivyo masuala yake ya ndani yanaathiri masuala ya kimataifa bila shaka, lakini ana kazi kubwa ya kufanya kuliko kufuatilia mambo ya ndani ya Marekani. Rais Vladimir PUTIN ameyasema hayo wakati akizungumza na wanahabari waliotaka kujua mtizamo wake baada ya kufanyika kwa mdahalo kati ya Rais Joe Biden na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump. Kiongozi huyo wa Urusi alikiri kuona vipande vya mjadala wa viongozi hao wawili, lakini alibainisha kuwa ana mambo muhimu zaidi ya kufanya kuliko kufuata mizunguko yote ya mchakato wa uchaguzi nchini Marekani. Rais Vladimir PUTIN ameyasema hayo pembezoni ya kilele cha mkutano wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai iliyofanyika huko Astana, Kazakhstan. Nina vitu vingi vya kutosha kufanya, kwa hivyo sifuatilii kinachoendelea huko, haswa kupitia maoni kwenye media. Daima wana upendeleo fulani, Rais PUTIN alisema. Mapema mwaka huu Rais Vladimir PUTIN alidai kuwa itakuwa bora kwa Urusi ikiwa Biden angechaguliwa tena, akielezea aliye madarakani kama mtu mwenye uzoefu zaidi na anayetabirika na ni mwanasiasa wa aina ya zamani, na kupuuza madai ya kupungua kwa uwezo wa kifikra wa rais huyo wa Marekani. Alipoulizwa ikiwa mjadala huo unaelezwa kama msiba kwa Biden baada ya kuonyesha uwezo mdogo katika mjadala huo, PUTIN alisisitiza kwamba hakuna kilichobadilika na kuongeza, je, sote hatukujua nini kinaweza kutokea? Lakini hii kwa kweli ni biashara yao ya ndani, sisi haituhusu, Rais Vladimir PUTIN alisema, akisisitiza utayari wa Moscow kufanya kazi na yoyote ambaye wa Marekani watamchagua, lakini akibainisha kuwa ulimwengu hauwezi kabisa kutojali siasa za Marekani kwa sababu zimekuwa na athari kwa dunia. Hata na hivyo, bila shaka haiwezekani kugeuza kisogo dhidi ya Marekani, hasa kwa vile Marekani bado inaendelea kuwa ni nchi yenye uwezo mkubwa.
katika uwanja wa uchumi, usalama na kijeshi, Putin alieleza na kuongeza kuwa kama mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, Washington inaweza pia kuathiri masuala ya kimataifa ikiwa ni pamoja na hali ya Ukraine. Putin amesema anachukulia kauli za Donald Trump kwa uzito kabisa alipoulizwa kuhusu madai ya rais huyo mara kwa mara kwamba anajua jinsi ya kukomesha umwagaji damu nchini Ukraine na ripoti za hivi karibuni kwamba anaweza kusitisha upanuzi wa NATO. Kwa kweli sifahamu mapendekezo yake kuhusu jinsi atakavyofanya hili. Bila shaka hilo ndilo swali kuu, lakini sina shaka kwamba anasema hivyo kwa dhati na tunamuunga mkono, Putin alisema. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa sekta ya ulinzi ya Urusi iko tayari kuanza kutengeneza makombora masafa ya kati na mafupi ambayo yalikuwa yamepigwa marufuku chini ya mkataba ambao ulisainiwa na Marekani. Mkataba wa kikosi cha nyuklia cha enzi ya vita baridi ulikuwa umepiga marufuku mifumo hiyo, lakini Marekani ilijiondoa katika mkataba huo mwaka 2019 na Moscow imechagua kudumisha marufuku hiyo. Kama nilivyosema kuhusiana na kujiondoa kwa Marekani katika mkataba huu na tangazo kwamba wanaanza uzalishaji, pia tunajiona kuwa tuna haki ya kuanza utafiti katika siku zijazo na uzalishaji utaanza. Rais Vladimir Putin ameyasema hayo huko Astana. Tunaendelea na hili na tuko tayari kuanza uzalishaji. Tayari kimsingi tumetoa maagizo husika kwa wakandarasi wetu wa kijeshi. Rais Vladimir Putin alitaja wakati wa mkutano wa Baraza la Usalama la Kitaifa huko Moscow wiki iliyopita uwezekano kwamba Urusi inaweza kuanza tena uzalishaji wa mifumo ya makombora iliyopigwa marufuku hapo awali, akitaja vitendo vya uhasama vya Marekani. Sasa tunajua kwamba Marekani sio tu inazalisha mifumo hii ya makombora, lakini pia imeileta Ulaya na hususan Denmark na kuanza kuitumia katika mazoezi. Muda mfupi uliopita iliripotiwa kwamba walikuwa Ufilipino, Putin alieleza wakati huo. Hatua za Washington ziliacha Moscow bila chaguo ila kufufua programu zake za masafa ya kati na masafa mafupi, alisema na kuongeza kwamba zitatumwa kulingana na hali halisi ikiwa ni lazima. Mkataba wa makombora wa vita baridi wa mwaka 1987 ulikuwa umepiga marufuku kambi zote mbili za Marekani na Umoja wa Kisovieti kuzalisha na kutengeneza makombora masafa marefu ya ardhini pamoja na virushi vyao vyenye masafa kilomita 500 hadi 5500. Mkataba huo haukuathiri mifumo ya hewa au baharini yenye masafa sawa, na hiyo ilisaidia kupunguza mvutano juu ya kupelekwa kwa silaha za nyuklia huko Ulaya. Urusi kama mrithi wa Umoja wa Kisovieti iliendelea kuzingatia mkataba huo, huku ikizua wasiwasi kwamba mitambo ya Marekani katika Ulaya Mashariki iliyobuniwa dhahiri kama ulinzi wa makombora ilikiuka mkataba huo kwa sababu warushaji wao walikuwa na uwezo wa kupeleka silaha za ardhini pia. Mwaka 2019 Marekani ilijiondoa kwenye mkataba huo ikiishutumu Moscow kwa kukiuka bila kutoa ushahidi wa kuunga mkono madai hayo. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi.